Bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni wakati mwingine tena, ni wakati mzuri sana tumekuja kumtembelea Mr Pimbi hapa tuweze kupata busara zake kutokana na kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, hasa ile tukio kubwa ambalo limetokea kule Mwanza, mwanamuziki Diamond Platnumz kukutanisha utatu ambao tunaweza tukasema ni utatu usiokuwa na faida. Ameweza kuwakutanisha Mwijaku, Baba Levo pamoja na H Baba. So tumekuja kukutana na Mr Pimbi tuweze kupiga naye story kuhusiana na jambo ambalo limekuwa likitrend, busara zake. Leo atatuambia nini, fakti ambazo Mr Pimbi leo anataka kuzitoa, ataegemea upande gani, ama leo mtazamo wa Pimbi huko sehemu gani, anampongeza mwanamuziki Diamond Platnumz ama hii ni nyota kabisa ambayo inaonyesha kabisa Harmonize anaenda kupotea. Mr Pimbi, mambo vipi?
Mambo safi mzee, vipi hali?
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, nimetembelea kwenye mtandao wa kijamii Instagram, lakini pia nimekuwa ni mtu ambaye natembelea status zako kwa sababu ni moja wa watu ambao umebahatika kuisave namba yangu, kwa hiyo huwaga naona status zako. Nimeona unalalamika kwamba kuna baadhi ya watu wanakutukana sana matusi kutokana na vile ambavyo wewe umekuwa ukiongea na vile ambavyo interview zako umekuwa ukizifanya. Unahisi ni watu kutoka upande gani? Kings, Konde ama WCB? Ni mashabiki wapi ambao wanakuandama sana na matusi unavyoona?
Hamna, sijalalamika, bali nilikuwa naelezea tu situation kwa sababu haters hawakosekani. Huo unafanya jambo jema, huo unafanya jambo baya, haters wapo tu. So kuna watu wanakusupport, lakini pia kuna watu hawawezi kukusupport kwa sababu fikra zao na mtazamo wao haukubaliani na wewe. So tumelelewa tofauti tofauti. Kuna mwingine fikra zako na mawazo yako yasipoendana na wewe ataishia tu kukushauri na kuongea vitu vya kawaida, lakini kuna wengine malezi yamekuwa ni zero, ndio hivyo wanaishia kutukana matusi. Kwa hiyo all in all, mimi nashukuru Mungu ujumbe unafika, na hiyo ndo kazi yetu. Mungu ametuleta kwa ajili ya kuelimisha wale watu ambao wanapaswa kuelimishwa.
Okay. Naamini utakuwa umeuona utatu ambao umekutanishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, ama utatu ambao Diamond ameutengeneza kupitia kampuni yake ya Wasafi Bet kwa kuwapa balozi Mwijaku, Baba Levo pamoja na H Baba. Utatu huu ambao Diamond Platnumz ameutengeneza, wapo watu wamekuwa wakitafsiri kwamba ni utatu ambao unaenda kumwangamiza Harmonize, sababu kuna baadhi ya watu hapa ambao walikuwa wanamsifia sana Harmonize, unaweza kusema walikuwa ni machawa wa mwanamuziki Harmonize, lakini this time Diamond Platnumz amewavuta. Je, shabaha mwanamuziki Diamond Platnumz ni kumpoteza Harmonize ama ni kwa ajili ya biashara?
Yes, indirect. No, indirect, no direct. Namaanisha kwamba lengo la Diamond Platnumz sio kumwangamiza. Unajua siku zote mtu anapoimarisha ngome yake, ndio maana unasikia serikali ya Tanzania leo hii inanunua kifaa fulani kwa ajili ya cha kivita, inaimarisha jeshi, sio kitu kibaya. Haimaanishi serikali inaponunua vifaa vya kivita kwamba sasa wanataka kumpiga labda Kenya au anataka kumpiga Uganda au anataka kumpiga labda sijui wapi. Hapana, ni kuimarisha jeshi lake. Sasa Diamond Platnumz anachokifanya, anaimarisha jeshi lake, kitu ambacho sio kibaya. Ni kitu ambacho kinatakiwa, kila mtu anapaswa kuimarisha ulinzi wake na kuimarisha jeshi lake. Sasa kumchukua Mwijaku, kumchukua H Baba, wote hawa wameupiga mwingi kwa Harmonize, wameupiga sana mwingi, na Diamond ameliona hilo kwamba hawa vijana wameupiga mwingi sana kwa Harmonize. Nadhani sasa mimi ni muda sasa kufanya nao biashara. Kwa Diamond anafanya nao biashara, sio kitu kibaya.
Mwijaku anakuambia Diamond usimuite msanii, sema Simba, kwa sababu hata huko na Njilinji kuna wasanii. Diamond usimlinganishe na msanii mwingine yoyote, ndo namba moja top. Hivi jamaa anaweza karudi tena kwa Harmonize kwa jinsi ambavyo amempamba Diamond vile?
Hawa ni wafanyabiashara, anaweza karudi. Shida ya kuto kurudi kwa Hamu ni namna ambavyo Hamu amekuwa akiwatreat machawa wake. Amekuwa sio mtu ambaye anatoa sana, yani mkono wake so mrefu, ni mkono wa birika.
Kuna birika.
Kwa hiyo hiyo ndo mkono mfupi, hiyo ndo inaweza ikawa inapelekea watu kutokutamani kurudi kwa Hamu. Lakini this is business. Hamu kesho anaweza akagundua madhaifu yake na akamwambia bana H Baba, shida ilikuwa nini? Hii hapa, au kwa unachukua shilingi ngapi? Huko bana nachukua kiasi hiki hapa. Sikia bana, mimi I'm doing this. Mimi nakupa hiki hapa.
Unasema yeah, fresh, let's do business. Kesho unamsikia H Baba na Mwijaku wako kwa hamu. So ni kawaida kwa sababu ni jeshi na watu wanaimarisha jeshi. Ametoka Haji Manara Simba, ameenda Yanga. So kesho unaweza kusikia Haji Manara ametoka Yanga, ameenda Simba. It's a business.
Okay, watu wanaona kama Mwijaku ni mtu ambaye alikuwa anapata faida, akumletea faida yoyote Harmonize, sababu Harmonize tayari alishakuwa mkubwa. As the same hivyo hivyo hata kwa H Baba alikuwa ni Harmonize alikuwa mkubwa tayari. H Baba ndiye ambaye amekuja kufufuliwa tena na Harmonize. Kwa hiyo unaona ni sahihi tu kwa wao kuondoka. Kwa mtazamo wako Pimbi, hawa jamaa wako sahihi wanavyozungumza hivyo kwamba H Baba pamoja na Mwijaku hawana faida kwa Harmonize? Kama sio sahihi, je, Mwijaku pamoja na H Baba walikuwa wanaweka faida gani kwa Harmonize kuendelea kumpush kwenye muziki wake?
Watu ambao wanasema H Baba na Mwijaku walikuwa hawana faida kwa Harmonize ama kwenye mziki wa Harmonize, they are wrong. Wanakosea sana, kwa sababu hawa ni watu ambao wana convincing power, ni watu ambao wanasikilizwa, ni watu ambao unajua huko Insta, mjini Insta na mjini YouTube kuna watu wamezoea chachu chachu zile pilipili pili, yani wanataka pilipili, udambwi udambwi.
Udambu udambu.
Sasa udambwi udambwi huu wa kelele huwezi kuupata kwa Diamond, huwezi kuupata kwa Harmonize, huwezi kuupata kwa Alikiba. Huu udambwi udambwi unaupata kwa H Baba, kwa Machawa. Umeelewa? Sasa ndo kitu watu wa Insta wanachokipenda na wanachokihitaji. So H Baba na Mwijaku, ule udambu udambu wanaofanya huwa unasaidia Harmonize kuwa anazungumziwa zaidi. Na msanii unapokuwa unazungumziwa zaidi, ndivyo na wewe unavyozidi kufanya vizuri, kwa sababu unakuwa uko on trending. Si umeelewa? Kwa hiyo wao hawawezi kusababisha Harmonize kufa, wala hawawezi kusababisha Harmonize kukubalika sana, lakini wana mchango kama machawa, kwa sababu ni watu ambao wanapendwa kutokana na namna ya uongeaji wao na namna wanavyosherehesha mambo na sanaa kwa ujumla. Yani hawa ni sasa na washereheshaji kwenye harusi. Kwani MC akikosekana harusi haifanyiki?
Inafanyika.
Wale watu wa burudani wakikosekana kwenye harusi, harusi haifanyiki?
Inafanyika.
Inafanyika vizuri. Lakini kwa nini anakuwepo MC? Kwa nini wanakuwepo watu wa burudani katika harusi za watu? Ni kwa sababu ya kusherehesha, ni kwa sababu ya kuleta mambo mazuri na kuifanya harusi isiweze kuboa. So hawa machawa nao ni sawa sawa na ma MC, ni sawa sawa na wale washereheshaji wa harusi ambao wanaifanya harusi ichangamke isiboe. Wakikosekana hawa watu, harusi inaweza ikaenda lisali moja au nusu saa, wakati mwingine hata dakika 20 na ikaisha.
Okay.
Lakini uwepo hawa watu katika harusi, MC na washereheshaji mbalimbali na nyanja zingine na sekta mbalimbali, ndio inayopelekea harusi kuchukua masaa 10, 7, 8, 6 mpaka harusi inaisha.
Okay, ukitaja wanamuziki ambao wamekuwa wakiwamiliki ama wakiishi vizuri na machawa ni mwanamuziki Diamond Platnumz, na baadhi ya watu wenyewe wamekuwa wakifurahi kujiita kwamba ni chawa mwanamuziki Diamond. Mfano mzuri ni Baba Levo, na amezungumza kwamba this time anataka abadilishiwe jina na bosi wake, asiitwe tena chawa, apandishwe cheo. Na tunaona Diamond anaishi vizuri na watu, saizi kamsogeza tena Mwijaku kwa kumpa dili, kamsogeza H Baba kwa kumpa dili. Unafikiri Harmonize anafeli wapi? Kwa nini Harmonize anashindwa kuishi na machawa hawa vizuri? Ikiwa kama kuna faida, Diamond anakumbatia, anapata faida kukaa na machawa. Harmonize anafeli wapi kwa mtazamo wako Mr. Pimbi?
Harmonize kuna nyanja kama mbili anafeli. Engo ya kwanza anayofeli Harmonize, anaonekana si mtoaji wa pesa. Yaani sio mtu yule ambaye anaweza kukaa na watu akafanya mambo yake, lakini akajua mimi kweli ni msanii mkubwa na mimi bila hawa naweza nikaenda, lakini hawa kuna sehemu na wao wana participate. So ile kusema kwamba bana, shika hii hapa kanywa chai, shika hii hapa fanya hivi, shika hii fanya hivi, anaonekana sio mtoaji, kitu ambacho kinamkosti sasa, kwa sababu ili hawa watu waendelee kupigia kelele lazima na wewe uwape chochote. So watu kwa sababu wanapopiga kelele wanaacha shughuli kibao, wanaacha mambo mengi, wanakupigia kelele wewe. So jioni, na ni watu ambao wana familia zao. Diamond, Baba Levo ana mke na watoto, Mwijaku alikadhalika, H Baba alikadhalika. Kwa ni watu ambao wanapiga kelele, lakini end of the day they need something, wanahitaji kamkate jioni wapeleke nyumbani kwa zile kelele wanazopiga. Na ndivyo watu wanavyoishi. Machawa hapo kwenye mziki, machawa hapo sekta nyingi tu, hata mabosi, hata mtu aliyefungua kabaa tu ka uchochoroni Anakuwa na machawa wake wanamsaidia kazi ndogo ndogo, wanasaidia kupiga promo ya baa yake ili iweze kupata watu.
Anakuwa na chawa.
Sasa machawa wako everywhere, ni kwa sababu tu mziki ni sehemu ambayo sanaa ni kitu ambacho kinapendwa, ndio maana inaonekana sehemu kubwa yenye machawa ni sanaa, lakini machawa wako everywhere. So Hamo hapo ndo anapofeli, namba moja. Namba mbili, Hamo anapofeli, Hamo unajua watu wanasema anavuta bangi. I'm not sure, lakini watu wanasema anavuta bangi, na bangi tunaijua sifa yake na asili yake. Bangi huwa ina asili ya kutia kiburi na jeuri. Yaani bangi huwa ina asili ya kumpa mtu kiburi. Sehemu ambapo unaona mimi siwezi kuruka, bangi huwa inakutuma hapa naweza nikaruka. Ndio maana unaona wavuta ganja wengi huwa wana ndoto za kwenda South. Hata hela ya kununua bangi hana, kagongea, lakini anakuambia one day taenda South. One day mimi nitaenda Jamaica. Ndio ndoto zao. So inawezekana kama kweli wanachokisema ni sahihi. Mimi I'm not sure kwamba anavuta, lakini kuna watu wanasema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Kwa hiyo bangi huwa ina asili ya kiburi na jeuri, na huwa ina asili ya dharau, na huwa ina asili ya kuchukulia oya oya. Yaani wewe unachukulia poa tu, unachukulia poa tu. Mama yako unamchukulia poa, baba yako unamchukulia poa, girlfriend wako unampeleka kisela. Yaani bangi huwa ina asili ya kupeleka peleka mambo kisela kisela. Sasa inawezekana hii inawezekana ni sehemu inayomwathiri.
Okay, kwa huu utatu ambao tayari umeshatengenezwa, watu wanasema ni utatu wa kibiashara, lakini wengine wanasema ni utatu wa kumwangusha mwanamuziki Harmonize. Ukipata nafasi ya kumshauri Harmonize kupangua huu utatu ambao Diamond Platnumz ameutengeneza, na of course tunafahamu H Baba ameanza kuzungumza vitu negative kabisa na Harmonize, sawa. Baba Levo ni mtu ambaye kila siku anamzungumzia vibaya Harmonize. Kidogo Mwijaku amekuwa akijibanabana, akipewa hela lakini akirudi huko anasema Mwambino sio msanii, vitu kama hivyo, lakini nafahamu naye saizi ameanza kuegemea kwa mwanamuziki Diamond. Na kitu gani ambacho Harmonize akifanye kwa ajili ya kupangua huu utatu ambao maybe watu wanautafsiri kwamba umekuja kumwangusha?
Mimi kitu cha kwanza, to be honest kabisa, kutoka katika moyo wangu, mimi shabiki wa Harmonize
Ni shabiki wa Harmonize wewe?
kabisa kabisa.
Hapa tunabishana. Wewe ni WCB for life.
Never ever. Mimi shabiki wa Harmonize. Napenda muda mrefu, napenda kitu ambacho anachokifanya.
Umeanza lini ushabiki?
Hamo ujue ni mpambanaji. Hamo ni fighter. So kwangu mimi nakubali kwanza ni mtu ambaye ana talent kubwa sana. Shida yake ni mkono wa bilika, shida yake nahisi anaishi kisela sana. Hivi ndio baadhi ya vitu ambavyo vinamtafuna. Akirekebisha hivi, Hamo atampa pressure kubwa sana Diamond Platnumz.
Sasa
2021 watu waliompa pressure kubwa sana Diamond ni Hamo. Hamo ndo mtu ambaye alifanya vizuri na kuzungumziwa vizuri katika mitandao ya kijamii. So to me, mimi ni shabiki wa Harmonize, mimi kabisa, mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz, mimi ni shabiki wa Alikiba, mimi ni shabiki wa mziki mzuri.
unasisitiza kabisa. Okay. Hapo sasa ndo nimekuelewa.
Lakini kukushabikia haimaanishi ukifanya madudu basi nishabikie madudu, hapana. Always mimi Diamond akikosea huwa anapiga. Harmonize akikosea anasema ukweli. Alikiba akikosea anasema ukweli, lakini mimi ni shabiki yao. So shida ya Hamo ni usela mwingi. Yaani watu wanaofanya nao kazi anaenda nao kisela kisela. Unamwona Diamond anasimama jukwani, he's very humble kwa unavyomuona anavyokaa na kina Baba Levo, very humble. Unamwona kabisa ni mtu ambaye ana show love kwa watu wake. Mwangalie alivyokaa na kina Mwijaku, mwangalie alivyo msimamisha H Baba.
Wamekumbatiana hadi jukwani baba.
So unaona kabisa ana show love, na unaona kabisa sio mtu ambaye anaweka interval kwamba mimi ni Diamond Platnumz, wewe H Baba. You understand? Kwa hiyo hivi vitu hatuvioni kwa Hamo. H Baba amekuwa muda mrefu. Lini umeona H Baba amekuwa muda mrefu kwa Harmonize? Lini umeona Harmonize akifanya vitu kama hivi kwa H Baba? Yaani akishow love. Hata katika show mwite show love nini, mtambulishe, msifie. Ndio vitu ambavyo Hamo anakosa. Kwa hivi vitu akivirekebisha, I'm sure 100% atampa pressure Diamond Platnumz kubwa kubwa, na Diamond anaweza kukosa usingizi.
Okay, nataka nikuulize hili swali. Ni chawa gani ambaye Pimbi anakuvutia, unasema kwamba huyu kweli sometime anaongeaga vitu fact, yani chawa wako bora. Ukiambia utaje chawa bora unamtaja upi? Ukianzia Baba Levo, Mwijaku, H Baba hadi Dr. Kumbuka na machawa wengine ambao hawana majina. Chawa wako bora ni upi?
Kwanza tunatema na sifa. Dr. Kumbuka kwanza ni mropokaji. Yani ni mtu ambaye maneno mengi sana.
Lakini fact hakuna.
Hana fact. Baba Levo ni comedy. Yani ni mtu ni mburudishaji, mchekeshaji, lakini Baba Levo hana hoja. Yani sio mtu ambaye unaweza ukakaa ukamsikiliza vizuri, yani maneno akayapangilia na akaingia kichwani. Na ana shida ya Kiswahili. Kwenye ara ni ero, kwenye ero ni ara.
Holo ni holo.
So Baba Levo ni comedian na ni mshereheshaji mzuri, lakini sio mzuri sana kwenye convincing power. H Baba alikadhalika. Kelele nyingi, lakini sio mtu ambaye anaweza kukuhamisha ubongo wako wa akili. Unajua kuna mtu yule ambaye ukikaa ukimsikiliza, hata kama ulikuwa unashabikia kitu fulani, unaweza ukahama ukaanza kumuelewa. Mwijaku amewazidi wenzake wote. Mtu ambaye anaweza akaendana na Mwijaku ni Haji Manara peke yake. Mwijaku ana nguvu kubwa ya ushawishi. Mwijaku ana uwezo mkubwa sana wa kupangilia sentensi, na unaweza ukamsikiliza hata lisaa zima na usichoke. Kwanza hana tabia ya kuropoka ropoka kwenye kukurupuka. Baba Levo, H Baba ni watu ambao wanakuwa wanaongea wanakurupuka, unaona kabisa hapa wanakosea, hapa wanateleza, hapa lakini li Mwijaku likikaa unalisikiliza, unachukua hata lisaa zima unamsikiliza. So hiyo ndio tofauti ya hawa machawa. Mwijaku is the best kabisa.
Okay. Bana, umemsikia hapo Mr. Pimbi. Of course leo Mr. Pimbi pia hata mimi ameni surprise. Siku zote tunakutana naye hapa tunapiga naye story. Sikuwahi kujua kwamba Mr. Pimbi ni shabiki wa mziki wa Harmonize. Leo kaniambia hapa kwamba yeye ni shabiki kabisa wa mziki wa Harmonize na chawa wake ambaye anaona siku zote anatema fact ni Mwijaku. Mr. Pimbi, au leo umeteleza? Ni kweli wewe ni shabiki wa Harmonize?
Mimi ni shabiki wa mziki mzuri. So mtu yote anayefanya mziki mzuri mimi namsupport. Mimi pia ni Mtanzania
Na ni shabiki wa Harmonize.
na ni shabiki wa Harmonize. Lakini ushabiki wangu kwake hausababishi kwamba yeye akiteleza akifanya madudu mimi nishabikie, never ever. Au Diamond Platnumz akifanya madudu mimi nishabikie, never ever. Mimi siko hivyo. Mimi nitashabikia panapostahili. Pasipostahili mimi nitakupiga mawe kweli kweli.
Okay, shukrani sana.
Ubarikiwe pia.
Bana, sisi tulikuwa na muda mfupi kabisa hapa na Mr. Pimbi, ni interview fupi ambayo ina details za kutosha. Of course tulikuwa tunazungumzia utatu ambao umetengenezwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Ameweza kuwakusanya H Baba, Mwijaku pamoja na Baba Levo. So umesikiliza ni kitu gani ambacho Mr. Pimbi amekizungumza, na wewe pia unaweza kawa na mtazamo wako juu ya huu utatu ambao tulikuwa tunauzungumzia hapa. Je, utakuwa na effect, negative effect kwenda kwa mwanamuziki Harmonize? Shukrani kwenye comment section, drop comment yako. Sisi hatuna la ziada, tuna sign out mpaka wakati mwingine. Ciao.